Walimu wa skuli ya ufundi JKU Mtoni wameomba kuandaliwa utaratibu wa kupatiwa stahiki za mafao yanayoendana na mazingira ya kazi yao, kwani itawaongezea moyo wa kujituma zaidi katika kuwapatia vijana taaluma muhimu kwa maisha yao ya baadaye. Wakizungumza na waziri wa nchi afisi ya Rais tawala za mikoa serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed alipotembelea skuli hiyo, walimu hao wamesema wamekuwa na jitihada ya kuhakikisha kuwa taaluma inayotolewa inawanufaisha idadi kubwa ya vijana na kulijengea sifa jeshi hilo kutokana na ufanisi unaopatikana. Aidha, wameomba kupatiwa vifaa kwa ajili ya mafunzo ya vitendo ili kuwajengea uwezo wa kufahamu vyema taaluma wanayopatiwa katika fani mbalimbali. Akizungumza na uongozi pamoja na walimu wa skuli hiyo, Mheshimiwa Masoud amesema skuli nyingi zimeshindwa kufikia malengo waliojipangia kutokana na kukosekana kwa nidhamu na uadilifu wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Hivyo ameutaka uongozi kuhakikisha unasimamia utaratibu wa kuwapatia stahiki watendaji hao.
Nyinyi kwa upande wenu, pamoja na changamoto zote hizo, bado mmeifanya skuli ya JKU kuwa ni miongoni mwa skuli bora na za maana katika utoaji wa elimu. Kwa hakika mnastahili pongezi kubwa sana. Matokeo ya mitihani, nidhamu ya shule na mengine ambayo yanahusiana na uendeshaji wa taasisi hii ya kitaaluma kwa maana ya skuli hii au shule hii yanaakisi kwamba kweli watendaji wetu ama walimu wetu katika shule hii wameitikia kwa dhati ya nyoyo zao kwamba ualimu ni kazi ya wito.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Masoud amefanya ukaguzi katika kiwanda cha ushoni na kiwanda cha viatu viliopo Mtoni, makao makuu ya kikosi cha Valantia.